Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu umejaa neema na rehema, naomba unitawale, unitakase. Kipindi hiki cha neno, Mungu ajabu, kiwe cha baraka, kibariki watu wako na kiwainue waliovunjika moyo. Unitumie Mungu, maana mimi ni chombo. Nimekemea kasi ibilisi wakati wa neno, katika jina la Yesu. Baada ushindwe, Roho wako atawale katika jina la Yesu. Mungu Baba mwenye neema na huruma, unitumie maana mimi ni chombo. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kwa kujiunga nanyi ili tuweze kusikia Mungu ana mpango gani juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Tunaenda kusoma kutoka katika Biblia, kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya 16 kuendelea. Kichwa chake kinasema Daudi kutiwa mafuta kuwa mfalme. Tutasoma kutoka sehemu hiyo tuweze kuelewa hili neno lina maana gani zaidi kwetu sisi tuliyemwamini Mungu. Nasoma moja inasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamulilia Samueli ikiwa mimi nimemkataa? Asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Pili, Samueli akasema, nawezaje kwenda kwa Sauli? Akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Tatu, ukamuite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Nne, Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehem. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Tano, naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Sita, ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Saba, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huitazama moyo. Nane, ndipo Yese akamuita Abinadabu akamupitiza mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Tisa, ndipo Yese akampitiza Sama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. 10, Yese akawapitiza wanaye saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. 11, Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12, Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu mwenye macho mazuri na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umutie mafuta, maana huyu ndiye. 13, Ndipo Samueli akaitua pembe yenye mafuta, akamutia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamujilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama, na Bwana alibariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Samueli kwa mawazo yake, bali si katika roho. Alikuwa anamuombea huyu Sauli ili awe mfalme, na akaomba sana, lakini ukweli ni kwamba Mungu hakumchagua Samueli, hakumchagua Sauli ili awarithi na awe mfalme wa Israeli. Mungu alimkataa. Kwa hivyo Samueli akaambiwa, utamulilia na kumwombea Sauli mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa? Bwana asifiwe. Ni vizuri sisi kama Wakristo tuwe tunajiuliza tunapoenda mbele ya Mungu, maombi yote tunayoyaomba mahali hapa, Mungu wa mbinguni anayasikia yote? Na kama yasikii yote, ni kwa sababu gani? Mnajua hata Sauli kukataliwa hakuwa na roho ya Mungu, bali alikuwa na roho ya uaji isiyotaka wengine watawale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye Samueli akaendelea na kumwombea ili Mungu amfungulie apate nafasi ya kuongoza awe mfalme, lakini Mungu akamkataa na akamwambia, chukua sasa mafuta, maana nitakuonyesha na nitakutuma mahali. Aliposikia anatumwa kule kwa Yese ili aende kutakasa mwingine ambaye sio Sauli, Biblia imesema akaogopa na akasema, sasa Sauli akisikia nimeenda ataniua. Uliza mwenzako, unaogopa kufa? Muulize tena kwa sauti, unaogopa kufa? Ukitumwa na Mungu utaogopa? Muulize, ukitumwa na Mungu utaogopa? Bwana asifiwe. Mungu alipoona yeye ni muoga, Biblia imesema alimwambia, chukua ndama uende pamoja nayo, ukifika kule waambie unaenda kutolea Mungu dhabihu. Kwa hivyo wakati kuna vita mingi, kuna mambo Mungu atahitaji mwenyewe yasifanywe hadharani, bali yafanywe kwenye siri, ili neno lake la Roho liweze kutimia. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, unaongeanga sana mambo yako yote kwa watu ama kuna kidogo unabakisha? Bwana asifiwe. Unajua wewe pia unaweza kuwa mfalme, lakini ubaya yako unaongea sana. Bwana asifiwe. Maana hapa maandiko imesema vizuri, akaambiwa uende, naye mwenyewe akasema akisikia huyu Sauli ataniua. Pale Mungu akamwambia nenda pamoja nawe ndama, useme unaenda kutoa dhabihu, lakini ukifika kwenye dhabihu nitakuonyesha utafanya nini. Lakini yule Yese awe pamoja nawe na wanaye kwenye dhabihu. Bwana asifiwe. Biblia imesema alipoenda ule mji wa Bethlehem, wale wasee wa mji wakatoka wamuraki mtumishi wa Mungu Samueli. Biblia imesema wasee walienda kama wanafanya nini? Wanatetemeka, kwa sababu wanajua kama nabii ametumwa, aidha ako na habari nzuri ama habari mbaya. Kwa hivyo wewe ukafurahia, unangojea kwanza usikie ametumwa alete habari gani. Na ukiona nabii ametumwa kwako, kama wewe ni muasi na umekataa kutubu, ujue Mungu amekasirika na ako karibu kukuondoa. Kama vile alimkataa Sauli, hata wewe usipotubu utakataliwa. Mwingine atachaguliwa badala yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Basi akawaambia jitakase. Uliza mwenzako, ulipoingia kwa hii kanisa pale kwa mlango ulijitakasa ama uliingia tu? Sio, muulize kwa sauti. Ulijitakasa ama uliingia tu? Bwana asifiwe. Yeye akawaambia mjitakase ndio mwingie pamoja nami. Kwa sababu katika hekalu la Bwana wiki nzima umewaza mambo mengi, umefikiria vile unateseka, umefikiria mambo mengi, mkono wa Mungu umetoka karibu na wewe. So ni vyema unapokaribia katika hema ya Bwana unamwambia Mungu, nitakase, nimeshiriki na watu wa fitina, nimeongea yasiyofaa, nimewaza maovu. Mungu nitakase na unisamee ninapoingia katika hema yako. Bwana apewe sifa.
Biblia imesema walipomaliza kutoa ile dhabihu pale, Samueli akamwambia Yese apitize watoto wake mbele yake ili ionekane mfalme ni nani. Na katika enzi ya kale hata sasa wengi wanaamini na wanajua kijana mkubwa ndiye anapewa uongozi. Na kama Mungu hakumchagua huyo mkubwa, tutafanyaje? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yese akampitisha Abinadabu akijua atachaguliwa. Biblia imesema naye Samueli akasema huyu ndiye Masihi wa Bwana. Biblia imesema Mungu akamwambia aangalie kama wanadamu. Wanaangalia urefu, wanaangalia kimo, kama ni mnono, kama ni mwembamba, kama vile wengine wanaulizanga huyo senior ni kabila gani? Wala hatujamuona ni mnono ama ni mwembamba. Wewe unaonaje? Bwana asifiwe. Uulize mwenzako, wewe unaonaje, ni mnono? Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaonywa na akaambiwa Samueli, mimi si kama mwanadamu, siangalii uso, siangalii mwili, siangalii urefu, siangalii mavazi, naangalia roho ya ndani, the inner spirit, naangalia roho ya ndani. Bwana asifiwe. Akapitisha wa pili, akapitisha wa tatu, akapitisha wa nne, wa tano, wa sita, mpaka wa saba. Mungu akawakataa wote. 11. Samueli akamuuliza Yese hapo mstari wa 11, hao ndio wana wako wote? Yese akasema kunaye kijana mmoja mdogo ako kule malisoni kichakani analisha kondoo. Basi Samueli akasema hatutaketi chini. Sijui kama mnasikia hiyo nguvu. Hatutaketi chini mpaka atakapofika hapa. Kutoka kwa kondoo mpaka kwa ofisi ya State House. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anaombea kichakani na Mungu akasikia maombi yake. Wale waliokuwa wanaombea mahali pakubwa, Mungu wa mbinguni hakusikia hayo maombi, aliwakataa. Lakini yule aliyelia akinyesewa, yule aliyemtafuta Mungu akinyesewa, yule aliyetafuta Mungu akilisha kondoo bila kunungunika na kusema ninajua Mungu, hata kama mimi ni mdogo, najua umeniandalia mema. Hata kama nimewachwa nienda malisoni, najua wewe ni Mungu, utanitangulia, utanifungulia mema. Hata kama niliwachwa nikae msituni. Ndio naona wengi wale wameinuliwa, zamani walidharauliwa. Ndio naona boma nyingi zile zimeinuliwa leo, zamani waliliwa miguu na mikono hata na chawa, wakatemewa hata mate. Lakini saa hii Mungu amewainua. Hakuangalia kabila gani, lakini alisema kama wameamua kunitafuta mimi nitawainua. Kwa hivyo, kwa yale mambo madogo unaona unapitia, usije ukadharau na ukasema hii ni kidogo. Kwa hiyo kidogo umtegemee Mungu, umuombe Mungu. Biblia imesema yule aliyedharauliwa, iliyesemekana ni kijana, ni mdogo, huyo hawezi kitu, akae malisoni alise kondoo, kumbe ndiye mfalme. Bwana apewe sifa. Unajua pale kwenye maliso kuna shida nyingi. Kuna kunyesewa, huwezi ukavaa viatu ya rangi, unavaa kara, unatembea kwa shida. Ile kiatu ya zamani inaitwa safisa tuenda, kwa sababu unapita kwa maji saa yote, unatembea na hiyo. Uliza mwenzako, ulipata hiyo kiatu safisa tuende? Haihitaji kazi mingi. Hiyo ndiyo inaelewana na maji. Mwambie hiyo ndiyo inaelewana na maji. Inaitwa safisa tuende. Mtu aliyevaa hiyo kiatu, anayekaa na kondoo huko na huko, watu wanajua huyo bado aliisa. Wafalme ni wale, kumbe Mungu anajua anataka kutoa mtu kwa safisa tuende, amlete kwa sub suta ile ya ofisi.
Bwana asifiwe. Ile kiatu ya ofisi ile na saini akaletwa hapo. Kama hujawahi nyesewa, huwezi elewa Daudi ni nani. Lakini kama ulinyesewa, utaweza kuona kulingana na mtu ambaye anachunga kondoo anakuanga wapi na mvua inampata wapi. Bwana asifiwe. Najua mimi zamani nilikuwa nafikiria wale wote naona ni weupe ni weupe. Wewe sitanganywe na mtu. Wengine kumbe si weupe, sikuwa najua. Bwana asifiwe. Hii kunyesewa iko na maneno. Tukaenda hata sisi mahali Masisi huko kichakani, na ni ya mtu mkubwa, watu ni wengi. Tumepaki gari mbalimbali. We, wacha ghafla mvua inyeshe mingi. Sasa unatafuta unaona huyu si ndiona asubuhi ni mweupe, ananiita ananijua, lakini mbona mimi simjui? Watu wakanyesewa na wakatafutana, waliyepaka boda ikang'oka, sura kamili ya zamani ikatokea. Sasa mtu akikusimamisha, askofu, mnaniacha huyu sijawahi muona. Bwana asifiwe. Ndio nikajua, oh, kumbe weupe si wote. Bwana asifiwe. Paka alijitambulisha, mimi ni mama fulani. Oh, kumbe makosa ni ya mvua. Bwana asifiwe. Mimi nilicheka mpaka Nairobi. Nauliza, huyu ni mama nani? Kwa hivyo hii mvua imefanya tujue siri. Unajua tulinyesea mahali parefu na lazima muende haraka kwa sababu kwingine ni nyasi, hakuna barabara. Mkinyeshewa sana kule gari hazitatoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wakanyesewa vizuri na kila mtu akajulikana sasa sura yake. Hiyo ndio hali Daudi alipitia, alizoea kunyesewa. Nilifika mahali nikakuta kijana mmoja anaenda polepole, tukamwambia sisi tukupeleka na gari pale, akasema nyinyi ni wageni, sisi ni wa hapa, tumezoea kunyesewa. Bwana asifiwe. Mnaona mahali Daudi alitolewa mpaka kuwa mfalme. Kwa hivyo wewe yule ambao unalia na unasema wewe ni mtu wa chini, baba yako ni mtu wa chini, kazi yako ni kazi ya chini. Sasa nataka nikutabirie leo, mtu wa chini anaenda kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na hiyo roho ya Sauli lazima tuikatae, naye zuilia wengine wasiinuliwe. Bwana apewe sifa. Ni maombi iliyofanya Daudi akainuliwa na Bwana, kwa sababu Samueli aliombea Sauli sana. Mungu akamwambia, mimi hiyo maombi sisikii, nenda kwa Yese. Kwa hivyo Mungu amenituma leo nikuambie, wewe sio mtu wa chini tena. Mungu anataka kuinue kwa kiwango kingine kama vile alimuinua Daudi, ili wewe upate kujua na kuamini na kutambua Mungu ni mwenye nguvu. Anawajua wa chini na walio wa juu. Lakini tumeona hapa wa juu walikataliwa. Bwana apewe sifa. Wale wa juu walikataliwa. Daudi akaletwa kwa ofisi. Na mnaona hiyo uwepo, hata ukitaka kuona mahali president anapita, ukisimama hapo karibu, kuna kitu utasikia ya kuonyesha hapa kuna mkubwa anapita. Security ni very tight, kila kitu ni tight. Bwana asifiwe. Na kila mtu uweze kukaa mahali president anapita, utasiku lazima usimame kwa heshima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ule uwepo, Samueli akawaambia mtasimama hivi mpaka atakapofika hapa. Kwa hivyo kule kuheshimu mtumishi wa Mungu mwenye ametumwa kwako ni njia moja ya kupokea baraka. Maana maandiko yanasema atakayemkaribisha mhubiri atapata baraka ya yule mhubiri. Atakayemkaribisha nabii atapata baraka ya yule nabii, naye Mungu atamuinua na atambariki. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo yeye aliomba, hakujali ako wapi, lakini alijua hata hapa msituni Mungu ananiona, Mungu ananisikia.
Bwana apewe sifa. Na hakuna maombi mazuri kama hayo. Wakati unaona uko chini, mwambie Mungu, niinue. Nataka mahali pakubwa, niinue. Kwa hivyo wale wenye kufanya biashara ndogo ndogo, wale wenye kufanya kazi ndogo ndogo, wale wako kwenye kibarua, wale hawajaandikwa permanent, hiyo ni nafasi Mungu amekupa ili umuombe kutoka hiyo eneo akuinue kwa eneo nyingine. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ujue mbele kule kuna Sauli hataki umupite. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu hata Samueli alijua kule mbele kunaye ambao anajulikana ni muuaji, ataniua. Na ndio naona ukienda kuinuliwa, hiyo mambo haikuangi rahisi na kuanga ni ngumu, kwa sababu sasa hapa ni vita. Mungu anataka akufungulie njia ya kuinue, lakini vita inatangulia mbele. Usiogope. Ambia mwenzako usiogope. Hata kama kuna vita ni aina gani, usiogope. Hata kama kuna mganga mbele yako, usiogope. Hata kama una magonjwa aina gani, usiogope. Maana ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukupa maisha marefu. Hata kama kuna wale wanataka ukufe mapema, utaishi. Maana yeye Samueli alikuwa anaogopa kifo, lakini Mungu akamwambia utaishi, enda, kwa sababu niko pamoja na wewe. Hata wewe ambia mwenzako, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na Mungu akiwa pamoja na wewe, lazima uwe aware, utainukiwa, utadharauliwa, utatusiwa, lakini umungojee Mungu. Bwana asifiwe. Wakianza kukuinukia, usiwaambie kama mnaniinukia hapa kwa biashara, na waachie hiyo biashara ninaenda. Uliza mwenzako unaenda wapi? Muulize unaenda wapi? Bwana apewe sifa. Hapo ndio inastahili ukae na umwambie Mungu, hapa kuna roho za kuniinukia, nimejua hizi ni roho za yule Sauli na nimezinyamazisha katika jina la Yesu, ili mimi niinuliwe nifikie baraka yangu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wale wajasiri, wale ambao si waoga, wale wanaojua kumngojea Mungu, hata yeye Daudi akiambiwa nenda kwa malisho uweze kuchunga kondoo, hakuwa anabishana, anajua ya kwamba wa familia inaonekana yeye ndiye mdogo, hawezi bisana, kwa sababu anajua yule anayemwamini atawaipisa wale wakubwa wake. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kutangulia sio kufika. Mwambie tena. Mwambie ninatoka nyuma yako na nguvu za Mungu. Hata supermarket nitafungua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata ukisomesea watoto 6 saa hii, hiyo ni mambo ya saa hii. Mungojee Mungu. Hao ndio wafalme Mungu anangojea. Hao ndio watakuwa kwa ofisi kubwa. Hao ndio Mungu atainua, watapanda ndege, wataenda mbali. Niliombea mwingine akaniambia, mimi sina bishop, ukiniona hivi imani yangu ni kubwa. Akaniambia imani yangu ni kubwa, inaita ile kitu imebakisa tu ni mkono wako wewe kuniwekelea. Bwana asifiwe. Aniambia yeye ako na passport na anaamini kazi yake ni ya nje, si ya hapa. Kwa hivyo awekelewe nini? Na ni kweli hayuko hapa. Pia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ile mkono aliwekelewa ilimuinua kwa kiwango kingine. Biblia imesema vizuri. Wakati Mungu alimwambia ndiyo huyo, toa pembe yako na umutie mafuta. Immediately vile alimutia mafuta, Roho Mtakatifu alisuka. Dakika hiyo hiyo hiyo. Roho Mtakatifu alisuka na akaanza kumtumikia, kwa maana ametiwa mafuta. Uliza mwenzako, umeshawahi kupakwa mafuta yoyote? Maisha yako ilibadilika ama bado? Kwa hivyo kama bado, si muongee. Kama bado, uanze kujichunguza.
Kabla mafuta ingine ichakuja. Bwana asifiwe. Mafuta unapopakwa inakuonyesha umetoka kwa kiwango kingine, sasa unaenda kwa kiwango kingine. Inamaanisha umetoka chini unaenda kwa kiwango ya juu, maana Mungu amekuanoint. Bwana apewe sifa. Lakini ukipakwa mafuta kama hakuna kitu yoyote inaendelea, hata usikii kitu. Wakati unapakwa usikii kitu, ni baridi tu bado. Bwana asifiwe. Biblia imesema dakika ile ile, kwa maana maombi ya mtu ikifika, usijaribu kuzuia, Mungu anaweza kukumaliza. Usijaribu, kwa maana huyo mtu ameomba muda mrefu na Mungu amefika kipindi ya kumuinua. Ni nani anaweza zuia? Kama Sauli alishindwa, nani mwingine anaweza zuia wakati Mungu amesema sasa ni fulani? Wakati Mungu alisema sasa ni Daudi, ilibidi kila mtu asimame, hata ndugu zake walisimama. Jaribu kuangalia, hata wanakanyagana miguu, ni hii kijana mdogo ndiye anatuongoza hapa kweli? Lakini wakapata jibu ni yes, ni Daudi, hakuna jambo lingine. Bwana apewe sifa. Mungu akitaka kukuchagua na kukuinua, iwe uko kwa kondoo, iwe uko kwa sukuma wiki, iwe uko kwa kazi ya mtaro, atakutoa hapo na atakufanya mfalme. Utaanza kutembea na bodyguards. Mtu hata kukugusa kukusalimia ni ngumu. Bwana asifiwe. Sasa yeye alipotolewa msituni kwa kondoo, ni wakuliza kondoo tena? Hapa walitafuta nani atachunga kondoo? Hawakutafuta, ilisemekana aletwe kondoo siwaje huko. Kwa hivyo ina maana kwamba kama kuna mtu anakuzuia, kama kunaye, mwambie mwenzako, kama kuna mtu anakuzuia usiinuliwe, Mungu anatumana saa hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anatumana ili akuinue, wapende wasipende. Bwana apewe sifa. Waliambiwa simameni hivyo, kila mtu asimame, baba asimame ambaye ni Yese, ndugu za Daudi wote wasimame, hata wale wazee waliambiwa wajitakase waende pamoja kwa dhabihu na Samueli. Nyinyi wote simama mpaka mfalme afike hapa, nimtie mafuta ndio mkae. Mtu wa kondoo. Bwana asifiwe. Mtu wa kondoo. Sasa makosa wewe unafanya kwa hiyo kazi yako ndogo unafanya, uko hapo umeokoka, uko hapo una complain tu, unalialia kidogo, unajipangusa, watu wanashinda huyu mtu ni nini mbaya? Pengine ni mgonjwa anaumwa. Kumbe hata si mgonjwa, uko sawa, ni vile tu uko hapo uko na stress mingi. Na hata ukumbuke umwambie Mungu, kama uliinua Daudi kutoa kwa kulisha kondoo, na mimi Mungu uniinue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa hakuna kulia tena. Wewe mtarajie Mungu. Wewe mwenyewe mwambie Mungu, kwa sababu mimi kuanzia leo siwezi kujidharau. Kama Mungu ulitoa Daudi kwa kondoo, na mimi utanitoa kwa sukuma, na mimi utanitoa kwa mtaro, na mimi utanitoa kwa kasi ndogo, na mimi utanitoa kwa magonjwa ya kansa. Hata kama wanamesema hakuna dawa, ni kweli hakuna dawa. Dawa ile yuko ni ya kupunguza makali, uhisi siku mingi. Lakini sasa Yesu ni dawa. Yesu ni dawa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako Yesu ni dawa. Mwambie jiandae, Yesu ni dawa. Mwambie tena jiandae, Yesu ni dawa. Kwa maana roho ya Sauli kuanzia saa hii inaenda kuondolewa. Roho ya Sauli inaenda kuondolewa. Na roho ya baraka inakuja. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Unajua ukiinuliwa, hata wenye wivu wote lazima wasimame waseme anapita. Hata wajaribu kufunga macho wanaambiwa fungua mumutazame, ni mfalme anapita. Bwana asifiwe. Ikiwa wewe ulipokea ile roho ya wivu na isiyotaka wengine waendelee, hiyo ndio ya Sauli hiyo, na lazima iondolewe. Maana Bwana ameikataa. Kama aliambia Samueli, waachana na huyo siitaki.
Na akasikia maombi iliyoomba kutoka mbali kule chini, na Mungu akasema nenda kwa Yese, hapo ndio nitajipatia mfalme. Na mfalme aliyepatikana pale sio yule kijana mkubwa tumeona, ni yule mdogo. Maana ilisemekana huyu ni mwekundu, ana macho mazuri, ana macho mazuri, mtie mafuta, huyu ndio nimechagua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwenu umetoka kwa shida, Mungu amekuahidi leo, tutakapoomba kuanzia leo, kuna mabadiliko makubwa yanaenda kuja, kuna kuinuliwa. Mungu anaenda kukuinua kwa sababu Sauli ameshindwa, kwa sababu roho ya Sauli imeshindwa. Kuna ofisi kubwa mbele yako inakuja, kuna ofisi kubwa mbele yako inakuja, kuna ofisi kubwa mbele yako inakuja. Maana yeye alitolewa kwa kuchunga kondoo akawekwa kwa ofisi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usianze kusema ati wewe hukusoma. Mungu amesema atakuinua. Usianze kusema ulisoma zamani certificate zimezeeka. Sio, mwambie kwa sauti. Mungu atakuinua na hizo certificate mzee. Mwambie usijali. Mwambie usijali. Amesema atakuinua. Hata kama umezeeka mwambie wewe utaolewa. Sio, mwambie. Bwana asifiwe. Hataona hiyo uzee, ataona roho ya ndani. Bwana apewe sifa. Hata kama ulichelewa kubarikiwa, wakati ni sasa. Hata kama ulichelewa, wakati ni sasa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kiliachiwa njiani, Mungu anakuja kukamilisha. Bwana apewe sifa. Kila kitu iliyoachiwa njiani, Bwana anakuja kukamilisha. Bwana anakuja kukamilisha. Kama alikamilisha kwa Daudi, hata kwako atakamilisha. Bwana apewe sifa. Muulize, wewe uko tayari? Muulize tena, uko tayari? Uko tayari kuinuliwa? Mwambie uko tayari. Unajua kuendesha gari? Si muulize kama anajua kuendesha gari. Mwambie gari kubwa inakuja. Ndio hiyo gari kubwa inakuja. Ofisi kubwa inakuja. Harusi inakuja. Bwana asifiwe. Na safari ya ng'ambo inakuja. Bwana asifiwe. Alikuja kuinua. Wakati roho ya Daudi ilishindwa, aliinuliwa. Tusimame tukemee roho ya Daudi ndio tuinuliwe na Bwana. Kwa maana huyu Daudi aliinuliwa wakati ile roho ya Sauli ilishindwa. Na Mungu akamwambia, sasa nimesikia maombi ya nani? Ya Daudi. Nenda kwa nyumba ya Yese. Ile nyumba yenu iliyodharauliwa, Bwana anakuja kuinua. Na watu watasema, zamani hao watu walikuwa chini, lakini Mungu amewakumbuka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye uwezo, mwenye neema na mamlaka. Neno lako limesema ulimkataa Sauli asiwamiliki watu wako Israeli, na ukamfungulia Daudi mlango, aliyekuwa mchunga kondoo, aliyekuwa mtu wa chini, aliyedharauliwa, aliyewachwa alinde kondoo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kuna wengi wananitazama, kuna wengi walio mahali hapa, kuna wengi wako chini. Naomba Mungu wainue katika jina la Yesu, wainue katika jina la Yesu, wainue. Hiyo roho ya kupinga wasiinuliwe, hiyo roho ya Sauli tumeikataa katika jina la Yesu. Nimeikataa katika jina la Yesu. Kila roho ya kuzuia kuinuliwa tumepinga hiyo roho. Kila roho ya kupinga kuinuliwa kwetu katika jina la Yesu na ikataa hiyo roho katika jina la Yesu, bado kushindwa. Katika jina la Yesu bado kushindwa. Katika jina la Yesu bado kushindwa. Kila roho ya kuzuia uongozi, kila roho ya kuzuia biashara kubwa, kila roho ya kuzuia masomo ya juu, kila roho ya kuzuia kazi kubwa, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa roho ya Sauli mbele yetu, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa roho ya Sauli, Kataa na ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu wainue hata wale wako na HIV and AIDS wainue, hata wale wako na kansa Baba wainue, hata wale wanafanya kazi ya chini wainue, hata wale wanachunga kama Daudi wainue, uwatoe kwenye maliso walete kwenye ofisi kubwa. Vile ulimuinua Daudi, Mungu wa Yakobo, naomba wainue waliyevunjika moyo, naomba wainue waliyevunjika moyo, naomba wainue walioharibiwa na ndoa yao. Hiyo ndoa uirejeshe katika jina la Yesu. Hiyo ndoa uirejeshe katika jina la Yesu. Hiyo ndoa uirejeshe katika jina la Yesu. Na wale wamesukumiwa na magonjwa na roho kama ya Sauli, wako katika uvuli wa mauti, Mungu, tumekataa hiyo magonjwa ya mauti katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo magonjwa. Wanaona wamefika mwisho. Hii ni kipindi Mungu wa mbinguni unaenda kusikia maombi yao na kuwainua tena na kuwapea afya na kuwapea nguvu mpya na kuwainua tena. Hata wale wako ICU wafunguliwe wapone. Hata wale wagonjwa wanaongezwa pumzi na watembee katika jina la Yesu. Vile uliinua Daudi wainue, vile uliinua Daudi wainue, vile uliinua Daudi wainue. Wale wa biashara ya chini wainue katika jina la Yesu, wainue. Wale waliofungwa wasipata kazi wainue. Hiyo roho ya kuzuia kuinuliwa kwao ishindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Palaga itarabosika Yesu ribai. Rogo itarabosaya radai Jerusalem. Mungu Baba mwenye neema na mwenye huruma, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Umesikia ombi hili la leo, umewainua wote waliokuwa chini, na jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa, maana umeondoa vizuizi mbele, umeondoa giza mbele, umeondoa roho ya kuzuia kuinuliwa mbele, umeachilia roho ya baraka. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe. Huyu tulikuwa na yeye jana, nilimuombea na akaniambia ako tayari kuokoka, lakini nikamwambia kuna maombi nitamuombea kwenye hii madhabahu, na vile ameamua kuja kuokoka, lazima ningechunguza mambo yake kiroho ili roho anionyeshe kama ako tayari. Yeye mwenyewe ako tayari. Bwana asifiwe. Lakini ile roho alipokea haiko tayari. Si kama mnanielewa hapa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu ya wale marafiki zake pia hawako tayari kumwacha. Kwa sababu gani? Yeye akiamua na aseme kuanzia leo mimi nimeamua, nisaidie kwa maombi, ndio Mungu atasimama pamoja na yeye na atatembea na yeye. Nimemwombea na Roho anaonyesha mambo mengi yale yanaendelea. Kwa hivyo usimtazame huyu sana, na wewe pia ujitazame roho yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye mwenyewe anataka amrudie Mungu vile mnaona amekuja mwenyewe, lakini kuna roho inamzuia. Ni roho gani hiyo dada?
Roho ya Illuminati.
Amesema ni roho ya Illuminati. Mimi ni nabii. Kwake sio hiyo roho ako naye peke yake, ni mbili. Hiyo ingine inaitwa
Ya uchawi.
hiyo roho ingine, na mmesikia amesema ni ya uchawi. Bwana asifiwe. Ulitumwa hapa ufanye nini?
Kuharibu kanisa.
Ongea kwa sauti hata ule kwa mlango asikie.
Kuharibu kanisa.
Anasema alitumwa hapa aharibu kanisa. Lakini sasa umeona nini? Baada ya kuja kuharibu, wewe umeona nini? Umefaulu kuharibu ama Mungu amekuonyesha ndio peke yake anatawala hapa?
Ilishindikana.
Bwana asifiwe. Wakati anasema mwenyewe alikuja kuharibu kanisa, ikashindikana. Ikusindikana kwa nguvu zetu, imeshindikana kwa sababu Mungu wa mbinguni yuko pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo hujasema ulikuja kuharibu kwa njia gani? Si tunaona watu wote sura ni smart, hata yeye. Bwana asifiwe. Sasa imekuwaje? Anasema alikuja kuharibu. Alikuja kuharibu namna gani? Sema mawili matatu tumalize.
Nilikuwa nimetumwa kutafuta wafuasi wenye watapinga kanisa.
Hivyo anamaanisha alikuja kuona wala hawaombi vizuri, awaingize kwa hiyo kazi ili wawe kundi wapinge kanisa. Tumeelewana? Lakini amesimama leo kukiri kwamba alishindwa. Sasa niambie dada, umeangusa kanisa ngapi ndio ufike hapa? Kwa sababu umetembea sana, lakini hapa ni mwisho wa reli, sote zinageukianga hapa mpaka ile gari ya Musa kubwa. Bwana asifiwe. Sasa umeharibu kanisa ngapi ndio ukafika kwa hii?
Karibu 12.
Karibu kanisa 12 siku kwa mtaro, lakini hii imemlemea. Kwa nini hii ilikulemea? Bwana asifiwe. 12 makanisa. Unajua hapa ndio maana nawaambianga tukiomba, wacha kuangalia mwingine anaomba nini. Omba. 12 siko kwa mtaro. Lakini hii imekushinda kwa nini?
Kwa ajili iko na nguvu
Pia Yesu makofi. Hii iko na nguvu. Iko na nguvu ya kukula ugali ama ni ya Roho Mtakatifu? Najua sijaelewa vizuri ni nguvu gani.
ya roho.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa alikuja akapata ile nguvu iko hapa ni ya Roho Mtakatifu. Akafika mwisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa wewe uko tayari kuachana na wenzako?
Niko tayari.
Kuachana na wenzako. Sasa niambie basi, utaenda nyumbani ulete nini ili ulipewa iko huko nichome ukombolewe?
Kioo, sindano, kipini na kitabu.
Ongea vile mnaongeanga mkiwa kwa hiyo kazi. Mimi hata mimi sijakusikia. Anza tena.
Kioo, sindano, kipini na kitabu.
Anasema ako na kioo, kipini na kitabu na sindano. Nataka niongee mambo ya kitabu. Leo kitabu imeletwa mchana. Saa hii ni saa ngapi? Sasa niambie kitabu, majina ile iko huko ni ya nini?
Ya watu wenye watakufa.
Ongea vizuri.
Ya watu wenye watakufa.
Kitabu imeandikwa wale watu wataku ako naye. Na wewe unafikiri tuko kwa story hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile Mungu amefikia hiyo kiwango, wale wote wameandikwa kwa hiyo kitabu kwamba watakufa, wataishi katika jina la Yesu Kristo, wataishi hao. Kwa maana Mungu, ikiwa Mungu amejibu maombi, aliyekuwa anawafunga ako hapa, anayepigana na kanisa ako hapa, wale wote kwenye hiyo kitabu wataishi kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nikiangalia katika roho ninaona kwa hiyo kitabu kuna wale wanafunzi wameandikwa hapa, wale waerevu. Ni kweli?
Ni ukweli.
Ongea kwa sauti, ni kweli?
Ni ukweli.
Umewaandika hapa wale waerevu kwa nini?
Wasipite.
Umesikia hiyo? Wale waerevu pia wameandikwa kwa hiyo kitabu wasikufe, lakini wasipite mtihani. Sasa kuanzia leo katika jina la Yesu, watoto werevu wapite mtihani katika jina la Yesu. Na hiyo kitabu kuanzia leo, hizo nguvu za giza ziishe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo kitabu utaenda ulete nini? Tutaingojea. Utaleta hiyo kitabu lini? Eh? Anasema ajui ataleta kitabu lini. Sasa ndio maana nitamuombea. Unajua sio kitabu ya kawaida wewe. Kusikia mtu ameandikwa hapa akufe ni mchezo. Bwana apewe sifa. Sasa unataka Mungu akufanyie nini? Kwa sababu umeshindwa kupinga kazi yake. Unataka Mungu akufanyie nini?
Mungu amesema anataka Mungu amsamehe. Bwana asifiwe. Sasa wacha Mungu akusamehe. Umepinga makanisa 12 ikaanguka. Hii ulikuwa umetumwa ni ya 13 na ndio ya mwisho. Bwana asifiwe. Ni ya 13 na hii ndio ya mwisho. Hapa huwezi shinda kwa sababu vita sio vye, ni Mungu yuko pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo mimi nataka tumuombee. Nyinyi mnaonaje? Bwana apewe sifa. Sasa inua maiki yako juu uongee vile mimi nitaongea, kwa sababu kuna wale watu unasukumia magonjwa, kichwa inawauma, tumbo inawauma, wengine wanaumwa mwili hawapoi. Ukiwa kwa hii madhabahu, waambie leo mahali popote wako wapone.
Leo mahali popote wako wapone.
Si wewe ndio uliwafunga, sema mmewafungua. Anza hiyo kwanza. Sema mahali wale wote nilisukumia magonjwa nimewafungua wapone.
Mahali wale wote niliwasukumia wagonjwa wafungua wapone.
Katika jina la Yesu wapone. Pigia Yesu makofi. Amen. Sasa simameni, simameni sasa tumuombee. Piga magoti hapo. Baba, kwa sababu wewe ni Mungu, ulituma mwanao Yesu Kristo ili aache kuokoa kila kiumbe kila kilikuwa kimepotea. Huyu dada huyu ametumika na shetani na anageuka na kuanga nyoka. Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni wewe na wewe ni mwenye nguvu, mwili yako nayo sio mwili yake, imegeuzwa Baba, imejaa mapepo na giza na kutesa watu wako. Naomba Mungu, kwa sababu wewe ni muweza, wewe ndiye Mungu uliyesema katika roho kwamba hii kanisa itakuwa na itadumu. Nabii Powerful Christian Church amekiri mwenyewe na amesema alijaribu kupigana na hii kanisa kuiangusha, lakini ameshindwa. Palaga itarabosika Yesu rigantarabosika radaya palai latinigi ningi Yesu ribai na kila roho ya kuzimu na alama aliye nayo ya simba kwa mwili. Bwana ujidhiririshe, Baba Mtakatifu Mungu katika roho, ujidhiririshe na utende ishara na maajabu kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Na kila alama aliyepewa iko kwa macho, kwa miguu na kwa mikono, uiondoe kuanzia leo, uiondoe kuanzia leo, uiondoe katika jina la Yesu, uiondoe katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya nyoka Baba, tumeilaani pepo aina ya nyoka. Pepo hiyo aliyepokea anageuka anakuwa nyoka. Tumekataa hiyo pepo, tumekataa, tumekataa hiyo pepo. Mwachilie pepo aina ya nyoka, toka ndani yako katika jina la Yesu. Mwachilie, hauna mamlaka leo. Mwachilie akombolewe, mwachilie akombolewe katika jina la Yesu. Pepo aina ya nyoka Baba, tumekataa kila ufalme wa giza. Tukataa mara saba kazi ya giza, kazi ya giza, kazi ya giza. Pepo aina ya nyoka inayemgeuza, inayemgeuza anakuwa nyoka. Tumekataa hiyo pepo, tumekataa, tumekataa, tumekataa. Tunaomba katika jina la Yesu apokee mwili mpya, apokee mwili mpya, apokee mwili mpya, apokee mwili mpya, apokee mwili mpya katika jina la Yesu. Kila alama ya shetani, kila alama ya shetani, kila alama ya shetani, hiyo pepo aina ya nyoka, hiyo ya kumgeuza Baba, kuanzia leo imeshindwa, kuanzia leo imeshindwa. Tunaomba afunguliwe, tunaomba afunguliwe, tunaomba afunguliwe. Yesu mtawale, Yesu mtawale, ushindi ukurudie. Shetani amekubali, wewe ni Mungu, umejaa uwezo, neema na mamlaka. Nimemtakasa Baba ili kuanzia leo apokee mwili mpya. Hiyo mwili ya kuweka anakuwa nyoka tumeikataa. Kuanzia leo tumekataa. Nimemtakasa katika jina la Yesu apokee mwili mpya. Kazi ya giza imeshindwa. Kazi ya giza yote imeshindwa.
Mahali amefunga mama yake, mama yake afunguliwe. Mahali amefunga baba yake, baba yake afunguliwe. Mahali amefunga dada ndugu zake wote wafunguliwe. Mahali amefunga hiyo makanisa 12 yote ifunguliwe. Hiyo makanisa yote 12 ifunguliwe. Katika jina la Yesu ifunguliwe. Asante Baba. Pokea sifa, pokea utukufu. Muose roho yake katika jina la Yesu. Nimetakasa hata hii mikono kuanzia leo Baba, kazi ya giza, kazi ya giza yote imeisha kwa maisha yake. Kila roho ya kupigana na kanisa, hata ile ya kufunga hivi vidole ya mguu, kufunga watumishi wako, kuanzia leo hiyo kazi imeisha. Na akombolewe katika jina la Yesu. Amen.
Polo polo.